Nyumba ya Shetani ama pembe tatu ya Bermuda. Hii ni sehemu ambayo inapatikana kaskazini mwa bahari ya Atlantic, karibu kabisa na Marekani ya kaskazini. Hii ni sehemu ambayo imechukua ukubwa kiasi. Ni sehemu ambayo historia yake inaonyesha kwamba katika eneo hilo meli zaidi ya 50 ziliweza kuzama, lakini pia na ndege zaidi ya 20 ziliweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha lakini pia kinaashiria kwamba eneo hilo sio la kawaida, lakini pia kuliweza kujitengeneza kwa ishara ya pembe tatu kwa kutengeneza mipaka ya maji ambayo inakuwa haichanganyikani. Yaani ni shepu ya pembe tatu ambayo imetengeneza mipaka kwa maji hayo kutoweza kuchanganyikana, lakini pembe tatu hiyo ikawa imeweza kuchora kuonyesha ya kwamba kuna baadhi ya maeneo imeweza kugusa. Sehemu hizo ni Florida, kuna Bermuda yenyewe pamoja na Greater Antilles. Kwa hiyo ni sehemu ambazo ziliweza kuguswa na pembe tatu hiyo, lakini pia ni sehemu ambayo imeweza kujitengeneza kuweza kuonyesha pembe tatu ya maeneo hayo matatu. Sehemu hii ya nyumba ya Shetani ama sehemu hii ya pembe tatu ya Bermuda ni sehemu ambayo imeweza kuonyesha matukio mengi ambayo yanakuwa hayaelezeki, lakini pia kwa wakati huo huo kwenye karne kama ya 19 hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo viliweza kugundulika ya kwamba vimeachwa katika maeneo hayo, lakini hakuna sababu, lakini pia hakuna kitu ambacho kimeweza kuthibitisha ni nini ambacho kimesababisha vitu hivyo kuweza kubaki katika maeneo hayo. Hichi ni kitu ambacho kikawa kimeweza kufanya ya kwamba pengine kuwe na jambo ama kuwe na kitu ambacho kinaweza kikawa kinahusiana na ushetani ama mazingira ambayo yanakuwa ni ya kutatanisha ama yasiyokuwa ya kuelezeka. Lakini kitu ambacho pia kikaja kuonekana ya kwamba katika eneo hilo, hiyo ni sehemu ambayo siku zote kama ndege ama labda ni meli zikifika hapo huwa zinakosa kabisa mawasiliano, yaani kunakuwa hakuna uwezekano wa kuweza kuwasiliana na mtu yeyote ama kuongea na mtu yeyote kuhusiana na kitu ambacho pengine kitakuwa kinaendelea kwenye chombo cha usafiri ama kuweza kuonyesha kule ambako mnaelekea. Hivyo ni sehemu ambayo mkishafika ni kwamba meli au ndege itaanza kupoteza mawasiliano, lakini pia itapoteza hata katika hali ya kuweza kujiongoza. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia ikawa sio rahisi kuweza kuielezea, lakini pia ni sehemu ambayo haielezeki kwa urahisi, lakini pia na makanjokanjo ambayo huwa yanaonekana katika sehemu hiyo. Hichi ni kitu ambacho kiliweza kufanya watafiti wengi sana waweze kuangalia na kujiuliza maswali mengi sana, kwa nini sehemu hiyo siku zote imekuwa na majanga mengi, lakini pia ni sehemu ambayo imekuwa ikileta utata katika vyombo vya usafiri, lakini pia hata baadhi ya vitu vingi vinakuwa haviwezi kupita katika eneo hilo, na hii ni kwa sababu ya nguvu ambayo sio ya kawaida inayopatikana katika eneo hilo la pembe tatu ya Bermuda, ama sehemu hiyo ambayo imeweza kuunganisha majimbo ama sehemu ambazo ni tatu tofauti. Hichi ni kitu ambacho kimezidi kuweza kuacha maswali, lakini pia kimezidi kuweza kuonyesha ya kwamba kuna baadhi ya mambo hayako sawa katika eneo hilo. Baadhi ya ndege ambazo ziliweza kupotea, lakini pia baadhi ya ndege pamoja na meli ambazo ziliweza kupotea katika eneo hilo, watu tofauti, lakini pia na chunguzi tofauti, hata baadhi ya taratibu za kijeshi ziliweza kuandaliwa kwa ajili ya kwenda kuchunguza sehemu hiyo, lakini huwezi amini, hakuna kitu ambacho kiliweza kupatikana. Kuna baadhi ya vitu vya zamani ambavyo vilitelekezwa ndio viliweza kuonekana katika maeneo hayo, lakini pia haijulikani, je, vitu hivyo huwa vinakwenda wapi ama ni wapi vinaingilia na vinatokea wapi. Ni kitu ambacho kinazidi kuacha maswali ambayo sio ya kawaida, lakini pia na mambo ambayo sio ya kawaida ambayo yanahusiana pia na nguvu ambazo sio za kawaida, kwa sababu ni kitu ambacho kimejitengeneza katika mazingira ambayo hakuna uwezekano wa kukusanya ukweli ama uthibitisho ya kwamba ni sehemu ambayo pengine inapoteza vitu katika hali ya kawaida. Ingawa kwa tafiti ambazo ziliweza kufanyika ziliweza kuonyesha kwamba pengine eneo hilo lina usumaku mwingi ambao unasababisha meli pamoja na ndege nyingi basi kuweza Kupoteza mwelekeo pamoja na mawasiliano pindi ambapo zinafika katika eneo hilo la pembe tatu ya Bermuda, na hii ikasababisha vyombo vingi vya usafiri vikifika katika eneo hilo kuweza kupoteza mawasiliano mara nyingi, lakini pia hata kwenye rada visiweze kuonekana, lakini pia hata katika mazingira ambayo yanakuwa ya kawaida vinakuja kuonekana kwamba vyombo hivyo vilipotea kitambo. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV, kipindi hewani ni Siri. Tuweze kuendelea. Kutokana na eneo hilo kuweza kuwa maarufu, hii iliweza kuonyesha kwamba pia kuna kipindi, lakini pia kuna wakati ambao huwa kunajitengeneza mawimbi makubwa na makali ambayo yana uzito mkubwa zaidi na huwa yanakuwa na urefu ama yanakuwa na ujazo wa futi 100 sawa na mita 30. Hichi ni kitu ambacho kiliweza kubainika ya kwamba mawimbi hayo ni mazito na makubwa sana, lakini pia yanakuwa na nguvu kubwa ya kuweza kupoteza ushahidi ama kuweza kupoteza kile kitu ambacho kitakuwa kimepotea katika maeneo hayo ama kimefika katika maeneo hayo. Hivyo vyombo vingi vya usafiri lakini pia na mazingira mengi yaliweza kutoonyesha ushahidi wa aina yoyote na vingi huwa vinapotea hapo. Licha ya kwamba kuna kuwepo na mawimbi hayo, lakini mawimbi hayo huwa yanaambatana na upepo mkali. Kwa wakati mmoja huambatana pia na radi ambazo zinakuwa ni kali na zenye nguvu, zenye kushuka mara kwa mara. Hichi ni kitu ambacho kikazidi kuwachanganya watu na hii ikasababisha kuweza kuchunguzwa, lakini pia eneo hilo kuweza kuwekewa tahadhari kubwa pindi ambapo baadhi ya vyombo vya usafiri vitakuwa vikijaribu kuweza kukatiza ama kufika katika eneo hilo. Kwa hiyo kuna mita ambazo inapaswa uweze kuziacha kabla hujaweza kukaribia ama kugusa katika eneo hilo, kwa sababu ukivuka mita hizo utasababisha mazingira hatarishi, lakini pia kupotea kwa chombo chako cha usafiri ambacho unakuwa umekwenda nacho katika maeneo ama kupita nacho katika eneo hilo. Lakini pia ziko stori za zamani na historia za zamani ambazo zimeweza kuhusisha eneo hilo na nguvu za ushetani, na hii ni kwa sababu ya uwepo wa baadhi ya mazingira ambayo ni tatanishi. Kuna wengine wamekuwa wakisema wamekuwa wakiona vitu vya kutisha katika eneo hilo, hasa vitu ambavyo vinahusiana na ushetani. Lakini pia kuna baadhi ya watu wakaja kusema ya kwamba kuna simu, lakini pia kuna namba ambazo ukipiga siku zote huwa zinakwenda katika eneo hilo. Ni kitu ambacho kikazidi kuibua maswali mengi. Je, eneo hilo lina kitu gani ama eneo hilo lina nini? Ni jambo ambalo siku zote huwa limekuwa likiacha maswali vichwani mwa wengi, kwa sababu eneo hilo limeonekana lina matukio ya kutisha, lakini pia lina mambo mengi ya ajabu. Jambo ambalo pia likafanya baadhi ya watafiti na wanasayansi kwa kushirikiana na vyombo vya usalama kujaribu kuweza kuangalia sehemu hiyo itakuwa na kitu gani ama kuna utata gani katika eneo hilo, lakini ikaja kubainika kwamba ni eneo ambalo kuna usumaku mwingi, lakini pia kuna vimbunga vingi ambavyo huwa vinapiga kwa wakati mmoja na radi nyingi ambazo huwa zinasababisha mawimbi makubwa na yenye nguvu kupoteza baadhi ya shahidi za vyombo vya usafiri, lakini pia kuweza kuzamisha mbali kabisa vitu ambavyo vinakuwa vikipita ama vikikaribia karibu na eneo hilo. Ni jambo ambalo likazidi kuweza kuacha maswali mengi, lakini pia mpaka na leo hii ni sehemu ambayo imetengenezewa tahadhari kubwa ya kwamba hakuna mtu ama chombo chochote kinachoruhusiwa kuweza kukatisha katika eneo hilo, isipokuwa labda tafiti fulani ambazo zinakuwa zikiendelea napo kwa wataalamu husika ambao wamebobea katika masuala ya utafiti. Hao ndio wanaruhusiwa, lakini pia na wao wanachukua kibali maalum kwa ajili ya kwenda kutembelea eneo hilo, kwa sababu ni eneo ambalo siku zote haliruhusiwi, lakini pia haligusiki kirahisi kama jinsi ambavyo inaweza ikaonekana ama kutafakarika katika vichwa vya wengi. Ni sehemu ambayo ina utata mkubwa, ni sehemu ambayo ina mazingira magumu na mazingira ambayo ni mazito pia. Nikushukuru sana. Chaneli yako pendwa ni DMendTV, kipindi hewani ni Siri. Tuweze kukutana katika makala nyingine ambayo tutaelezana siri ambazo zinapatikana juu ya uso wa dunia, lakini pia na zile ambazo zimeweza kujificha. Asante na bye bye.